Mtazamaji wetu wa Eagles Television, ni shuhuda za matendo makuu ya Mungu ambayo anatenda kupitia mtumishi wake Nabii Joshua Makondeko, the Sniper One Flash Aradi. Na embu sikiliza ushuhuda huu. Mwanamke huyu aliyekuwa hapati ujauzito, hashiki mimba kwa miaka mingi akiwa ameishi na mume wake, lakini alikuwa amezunguka kwa wachungaji, ameenda kwa waganga, ameenda kwa manabii bila mafanikio ya kupata ujauzito. Lakini baada ya kufika hapa madhabahuni na kuonana na Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji, hakika nabii alitoa tu tamko na mama huyu akapokea ujauzito baada ya kukutana na mume wake na akamzaa mtoto sawasawa na nabii alivyomtabiria, sawasawa na ilivyokuwa haja ya moyo wake. Hebu tukamsikilize mwenyewe mama huyu akiwa anatoa ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Filomena.
Flomena, unatokea wapi?
Natokea Mpiji Magoe.
Wewe habari za nabii Mwaji ulizisikia wapi, Flomena?
Niliangalia kwenye kipindi chake cha TV.
Okay. Na ulikuwa na shida gani haswa mpaka ukaamua kufika hapa madhabahuni?
Mmoja nilimwangalia, nilivutiwa naye kwa kuwa nilikuwa na matatizo yangu, nikaja. Nilikuja siku ya kwanza nikamkuta nabii hayupo. Nikaja nikakaa tena Jumapili nikaja nikamkuta, lakini ile siku nilomkuta nabii hayupo niliingiwa na imani, nikachota mchanga pale nje, nikaenda nao nyumbani nikamwaga. Nilivyomwaga, mume wangu ni mkorofi sana. Siku nyingine tena ule mchanga nilivyomwaga wakawa na tunaona paka nini.
Yaani ulivyomwaga ule mchanga ambao uliuchota hapa madhabahuni, yani eneo la kanisa, ukaamini kwamba mchanga huu utakuwa una upako kwa sababu ni wa eneo la kanisani, ukamwaga kwenye eneo la nyumbani. Kikatokea nini ulipomwaga?
Paka wanalia kama watoto, kila design ya mlio nje hawaishi. Nikasema mwenzangu hamna.
Yaani baada ya kumwaga ule mchanga uliotoa kanisani kwenye eneo la kanisa, mapaka yakaanza kulia huko nje, milio tofauti tofauti.
Ndio.
Mtazamaji wetu wa Eagles Television, huo baada ya upako wa udongo uliotoka eneo la madhabahuni, paka wakaanza kulia. Maana yake ni nguvu ya Mungu iliyoingia kwenye ile eneo ya familia yao, ikiwa inashindikana ikiwa inashindana na zile nguvu za giza ambao zimekaa zile eneo. Kwa hiyo ina maana kulia kwa haya mapaka, maanake walikuwa wanapigwa, ilikuwa ni nguvu inatembea, nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kilikuwa ni kilio. Hebu tuendelee. Baada ya hiyo milio, nini kiliendelea?
Nilikuja tena Jumapili ibadani, tukafanya ibada. Nabii akaniambia uje ofisini. Nikaenda ofisini, nabii akanitabiria. Akaniambia, mwanangu, una tatizo, nakuona una tatizo la kutokubeba ujauzito na umekaa na mume wako anakusumbua kwa ajili hujabeba ujauzito. Nikamwambia ni kweli baba. Akaniambia lakini naona majira kama haya utapokea mtoto wa kike. Mimi nilimkatalia baba, nikamwambia baba, mimi mtoto wa kike sitaki, mwanaume anahitaji mtoto wa kiume. Kaniambia hapana, mimi ndio nimeona hivyo, ila kama una imani, una nanili, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Nikamwambia sawa baba. Nikaja baba alivyonitabiria majira kama haya utakuwa umekumbatia katoto kako. Nikawa nahudhuria, nakula keki, matunda, nabeba nampelekea, napeleka nyumbani, nampa mume wangu anakula. Kweli kabla hajafika yale majira alioniambia baba, nikabeba ujauzito tena. Nilibeba ujauzito ndani ya miezi miwili toka anitamkie baba. Mwezi alonitabiria baba, na kweli nilijifungua mwezi ule ule aliyeniambia baba.
Yaani ukajifungua mwezi ule ule ambao nabii alikutabiria. Na wewe nabii alikwambia anaona mtoto wa kike, lakini wewe ukamuomba mtoto wa kiume. Wewe ulizaa mtoto gani?
Nilizaa wa kike huyo alionitabiria baba.
Alikwambia yeye anaona wa kike. Na kwa hiyo unabii ulitimia kwamba yeye anaona mtoto wa kike na anakupa mtoto wa kike, na ukapokea ujauzito na ukazaa mtoto wa kike kweli.
Kwa hiyo nilijifungua kweli mtoto wa kike.
Na tuambie sasa wewe ulipokea ujauzito baada ya kufika hapa madhabahuni kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko, na ujauzito huo uliutafuta kwa muda gani wewe?
Mimi ujauzito nilipata ndani ya miezi miwili.
Yaani uliupata ndani ya miezi miwili toka kutamkia baba. Wewe ulikuwa umeutafuta ujauzito kwa muda gani bila kupata?
Nimeishi miaka miwili na nusu sibebi ujauzito, ugomvi ndani ya mwanaume hatuelewani. Lakini nilikuwa na bleed mabonge ya damu, ananiambia nilikuwa natoa ujauzito, lakini nikawa sikutoa ujauzito na nilikuwa sishiki mimba. Baba alivyonitamkia na kweli akatokea.
Yaani kwamba wewe ulikuwa una bleed hapo awali.
Ndiyo.
Unatoka mabonge mabonge tu ya damu.
Ndiyo.
Na mume wako akawa anasema wewe unatoa mimba.
Ndiyo.
Kumbe ulikuwa hutoi mimba.
Sitoi mimba mwenyewe nilikuwa inanishangaza sana ile hali.
Wakati unatoa hayo mabonge mabonge ya damu ulikuwa unasikia maumivu?
Nilikuwa nasikia maumivu ndio makali.
Na haya mabonge ya damu ulikuwa unatoa kila mwezi ama kila kipindi unapoingia kwenye period yako, au ilikuwa inashtukiza tu, au ilikuwa inatoka mfululizo?
Ilikuwa mzunguko wangu wa hedhi ndo yanatoka.
Kwenye mzunguko wako wa hedhi ndo yanatokea hayo mabonge mabonge.
Ndiyo.
Na kwa hiyo ulipokuja kwa Nabii Muaji baada ya kukutamkia ile hali ya hedhi yako kwenye kutoka kwenye mabonge mabonge kwenye siku zako ikawa imekata.
Imekata kabisa.
Na ikawa uko vizuri.
Niko vizuri, nikawa sisikii tena maumivu makali. Ndo nikakaa baada ya miezi miwili nikabeba ujauzito kweli.
Na tuambie siku ile baada ya nabii kukutamkia neno na ulivyotoka hapa madhabahuni na ukaenda nyumbani na ukakutana na mmeo kimwili, sasa mkakutana na mmeo mkaweza kula chakula cha usiku. Hebu tuambie utofauti wake wa siku hiyo na siku zingine.
Mimi baba alinitamkia, aliniambia majira kama mwezi fulani utapokea ujauzito, lakini mimi nikasijui ni hiyo, nikaa najiuliza hiyo mimba nitabeba lini, lakini nikaa nimeandika, nilishika unabii. Mwisho wa siku nikaja nikajistuki, baada ya ile miezi mitatu nilivyokaa bila ujauzito, nikaja nikakaa miezi miwili nikabeba ujauzito kweli.
Nataka sasa utuambie mapenzi yako na mme wako ama mahusiano yako na mme wako baada ya wewe kufika hapa kwa nabii yalikuwaje? Yani yalikuwaje tofauti na hapo awali? Yani baada ya kukutana na nabii, mapenzi yako na mme wako ama mahusiano au mnapokuwa mnashiriki chakula cha usiku, yani kulikuwa kuna utofauti na zamani baada ya kukutana na nabii?
Ndiyo, alibadilika pia mwanaume. Mwanaume wangu ni mkorofi na kanisani alikuwa hataki nije, na alikuwa ananipa, ikafikia hatua nilimwambia unabii, nilivyofika tu nikamwambia, akaniambia unawaamini? Nikamwambia mimi naamini, mpaka nimeenda naamini. Akaniambia haya, sisi tutaangalia, je, tumechukua daftari mimi na yeye tukahesabu ule mwezi. Manake tukaihesabu mpaka mwezi majira alinitajia baba majira mpaka mwezi wa 12 utakuwa umekumbatia mtoto wako. Kwa hiyo tukawa tumekaa chini tukapiga hesabu, kwa hiyo manake mimba hatukupata jibu kwamba nitabeba mimba mwezi wa ngapi. Nilivyokaa baada ya siku nikabeba mimba nilivyokaa miezi miwili na kweli nikashika ujauzito. Na baada ya ujauzito nilikuwa naendelea kuja kwa baba na hudhuria ibada, naendelea nyumbani kwenda, mara nimeenda na nani maji nimemwaga. Siku moja na ujauzito nilipiga mume wangu alipiga paka tena. Paka si ana miguu nyuma na mbele, akampiga ile ya mbele. Asubuhi akaletwa mbibi mmoja, akamleta mjukuu wake kavunjika mkono.
Hebu rudia tena. Wakati huo umebeba ujauzito, uzito, paka huyo alitokea wapi?
Sisi pale nyumbani kuna kwa nje, mimi nilikuwa nilikoleza jiko langu nikatoa nje likolee. Nyakati nataka kuenda kulifata ilikuwa mida ya saa 1 ya usiku.
Ya usiku.
Nataka kutoka nje nikakutana na yule paka. Nilivyokutana na yule paka nikachukua fyeke, nikamuita, maana mimi ni mwoga, nilikuwa ni mwoga sana wa mipaka. Nikamwambia mume wangu, naliona lipaka liko hapa, naogopa kuja kuchukua jiko. Akaniambia, akatoka. Alivyotoka alitoka na hasira. Akabahatika kumlenga yule paka. Alivyomlenga yule paka akakimbia, lakini alikuwa amempiga. Asubuhi tukaletewa mbibi na mjukuu wake na mama yetu mkubwa na mjukuu wake ndo amevunjika mkono.
Amevunjika mkono, maana yeye alimpiga miguu ya mbele.
Alipiga miguu ya mbele.
Kwa hiyo akumbe yule paka alivunjika mkono.
Alivunjika mkono ndiyo.
Na sasa yule bibi alivyomleta mjukuu wake amevunjika mkono, yeye alisemaje?
Si kwa sababu tuna undugu naye, alikuja akaja kudanganya. Mume wangu alikuwa ashadamka ameenda nani kazini. Alivyokuja kanikuta mimi, kaniuliza mume wako yupo? Nikamwambia hayupo, ameenda kazini. Akaniambia ameenda kazini. Mjukuu wangu jana alidondoka amevunjika mkono. Nikamwambia ulikuwa unasemaje? Nilikuja kumwambia baba nani mjomba wake aje ampe hela aende hospitali, na nikamwambia hayupo, kaenda kazini. Akaniambia haya. Yule bibi akaondoka, akasema nitarudi. Mimi nikamtumia mume wangu message nikamwambia mamako mkubwa akamleta mjukuu wake hapa amevunjika mkono, usije akakupigia simu ukamtumia hela, hela yako yenyewe itakuja kuzuru. Yule paka tuliyempiga sio paka, alikuwa ni yule mtoto. Akaniambia sawa. Basi ndio hivyo, nikawa nimeendelea vizuri. Baba naye baba kiukweli ni baba mwenye upendo, ni ana shida, si nisemeje, anapokea kila design ya mtu, uwe na hali gani, uwe ni wa aina gani. Hapa huyu ni baba yetu
Wow, na mtazamaji wetu wa Eagles Television umemsikia. Kwanza hapo awali kama umesikia vizuri, anakuambia alivyokuja kanisani kwa mara ya kwanza, yeye alifika na akubahatika kumuona nabii, lakini kwa imani alichota udongo wa eneo la kanisa, yani madhabahuni. Alichota udongo wa eneo la madhabahuni, akaenda kumwaga pale nyumbani ambapo ni kwa mume wake na mama mkwe, anakaa hapo hapo, sivyo? Na alivyomwaga mapaka yakalia. Unaona, mapaka yakalia sauti mbalimbali. Umeelewa? Kumbe mapaka hayo yalikuwa mapaka ya kichawi. Hapo nakwambia nguvu ya Mungu ilikuwa inavutana na nguvu ya giza. Na unasikia tena huyu baada ya kushika ujauzito ameweka jiko lake nje, la mkaa anakoleza, ali nimekolea, anataka kwenda kuchukua, akakuta kuna paka. Umeelewa? Yeye akaogopa, akabidi aite mume wake. Akamwambia, bwana, kuko na paka nje. Mume katoka na silaha. Mume akampiga yule paka miguu ya mbele na paka akakimbia. Asubuhi kulipokucha, akaja mama yake nani?
mkubwa,
Mama yake mkubwa wa mume wake huyu, akaja na mjukuu wake,
na mjukuu wake amevunjika mikono.
na mjukuu wake akiwa amevunjika mkono. Wana mama mkubwa wa mume wa huyu, maana yake tunasema ni mama mkwe wako. Ndiyo, mama mkwe mkubwa akaja na mjukuu wake akiwa amevunjika mkono, anasema nimekuja kwa baba yake mdogo aweze kumpatia hela matibabu, mkono mtoto kavunjika mkono. Kumbe yule paka alipigwa usiku hakuwa paka, bali alikuwa ni yule mtoto ambaye alikuwa sasa ametumwa na yule mama bibi, ametumwa na bibi yake.
Ndiyo.
Ametumwa na bibi yake kwa ajili ya kufanyia vituko huyo. Nakumbuka huyu amefunguliwa baada ya kuja kwa Nabii Joshua Makondeko. Nakumbuka huyu pia alikuwa anatoka mabonge mabonge ya damu na ashiki ujauzito, na pia baada ya kufika akashika ujauzito na akajifungua. Tuambie, siku ya kujifungua kwako ilikuwaje? Ulipata uchungu au ulijifungua katika mazingira gani?
Siku ya kujifungua huwezi amini.
Nilienda mkoani.
Tuambie tu ulijifunguaje? Tuambie tu ulijifunguaje?
Nilijifungua, nilimtafuta baba. Baba ni namba sawa, lakini nikaipiga nikawa naambiwa namba sio sahihi. Akawa baba sikumpata. Ikabidi nifanyie operation. Nilivyofanyia operation nikafanyia operation vizuri, mtoto nimetolewa mtoto vizuri, nikapelekwa odini. Odini nikawa naumwa tumbo la ajabu. Niliumwa mara nilihamishwa pia nilipelekwa Tumbi. Niliumwa wiki nzima pale Tumbi. Kama kitu kikaniambia siku moja, kuna namba mbona ya msaidizi wa baba? Nikachukua nikampigia simu, nikamtambulisha. Nikamwambia mimi ni fulani, nilikuwa naomba namba ya baba, akanitumia namba ya baba. Nikampigia simu, nikampa taarifa. Baba aliniambia kwa nini ulijifungua bila kupiga simu? Nikamwambia baba sikukupata. Kanambia ulifanya kosa. Kwa hiyo unaendeleaje? Nikamwambia mtoto wa jambo, ila mimi ninaumwa sana tumbo. Baba aliniambia usijali mwanangu, ndo alinitamkia hilo neno kwenye simu. Aliniulizia hali afa akaniambia usijali mwanangu, kuwa na amani, tumbo litapona na hospitali utatoka. Siku ile ile baba amenitamkia hivyo, nikamwambia sawa baba. Nikakata simu. Siku ile ile madokta wanapita round, maana ilikuwa ni asubuhi, nikapata ruksa, nikaruhusiwa.
Ukaenda nyumbani na ule operation yako ilifutika.
Alafu mimi operation wangu ukiuangalia kama sina operation.
Yaani kama una operation, maana baada ya nabii kutamkwa neno kile kidonda kilikauka.
Kilikauka. Mimi kidonda cha mshono wangu kwanza baba alivyonitamkia usijali, sijasumbuka mshono kama sijafanyiwa operation, natembea vizuri, nafanya mazoezi, mshono ulikauka haraka. Sijawahi mshono unachelewa kukauka, lakini mimi wa kwangu ulikauka haraka.
Ulikauka na ile alama haipo.
Ipo kwa mbali, lakini ukiangalia huwezi kuigundua kwa haraka.
Huwezi kugundua kama ni mshono.
Unaweza kujua labda ni alama tu, labda kama ulijichana na kitu kidogo tu.
Si nabii alifuta? Ile kutamka tu si amefuta?
Ndio.
Ndio hiyo. Na mtazamaji wetu wa Eagles Television, huyo ni Flomena ambaye amepokea muujiza wake wa mtoto haja moyo wake ambaye alikuwa ametafuta kwa miaka zaidi ya miaka 2 akiwa na mume wake bila kupata mtoto. Unamwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu tunamaliza?
Mtazamaji, mimi ninasema kwa baba, baba ana upendo. Baba ni wa wote. Ukiwa una matatizo, ukija kwa baba utoki nalo. Ukija na matatizo kwa baba, urudi na tatizo lako. Tatizo lako unaliacha kwa baba. Uumwe kisukari, uumwe pressure, mtoto amekufa, baba anafufua. Baba ni kiboko ya wachawi. Baba ni baba lao. Baba ni baba wa watoto wote. Kwa baba ukija hapa urudi na tatizo lako.
Asante sana Flomena, na Mungu akubariki na muujiza wako umekuwa permanent. Nakushukuru sana mtazamaji wetu wa Eagles Television. Huyo ni Flomena ambaye alikuwa hashiki mimba na ana matatizo kedekede kwenye familia yake. Na unasikia baada ya kufika kwa Nabii Mwaji umesikia yote ambayo ametendewa, na nikwambie tu mahali hapa unaruhusiwa kuingia na tatizo lako, lakini uruhusiwi kutoka nalo. Aliyekugusa kimakosa atakufa kwa masaisho. Nikukaribishe sana ufike Ubungo Riverside kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko, Sniper One Flash Radi, nabii anayekuruhusu kuingia na tatizo lako, lakini hakuruhusu kutoka nalo. Kwa maelekezo zaidi tafadhali, namna ya kufika ni Ubungo Riverside. Ukifika hapo uliza kanisani kwa Nabii Mwaji na utafika, ama utupigie kwa namba yetu ya simu ambayo unaiona ipo hapo juu ya TV yako, imeandikwa Counseling and Prayer Line. Na kupenda.